Watu wengi wanaweza wakajiuliza huyu ni nani? E bana, huu ni producer mkubwa sana Marekani ambaye alishawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa sana kina Jay-Z, alishawahi kufanya nao kazi na wasanii wengine wengi tu wakubwa sana. Labda unaweza ukaona kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuangusha comment yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. E bana, hii ni nyimbo ambayo imeonekana akiicheza kule Marekani, nyimbo ya Lavalava pamoja na Meja Kunta Wanga. E bana, tunaona jinsi gani mziki huu unazidi kupiga kasi, unazidi kupokelewa kwenye nchi nyingine mbalimbali.
Mziki wa Singeli sasa hivi unazidi kupiga hatua sana. Ukiangalia zamani tulizoea kumsikia naimba, tulizoea kumsikia Sholo Mwamba, Msaga Sumu pamoja na Dulla Makabila na wasanii wengine wengi wa Singeli. Ulikuwa bado haujajulikana zaidi Tanzania, lakini tunaona sasa hivi mziki wa Singeli unazidi kupiga kasi sana hapa Tanzania, unazidi kusogea na kuimbwa na mastaa wengi sana hapa Tanzania. Tumeona Diamond Platnumz aliimba Singeli, tumeona Harmonize anaimba Singeli, tumeona na Lavalava anaimba Singeli. Hawa ni wasanii ambao walikuwa hawaimbi aina ya Singeli, na sasa hivi tunaona wasanii wengi sana hapa Tanzania wanaanza kuimba Singeli.
Nyimbo ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo ya Harmonize ambayo ilikuwa inaitwa Hujanikomoa. Ni nyimbo ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao kwa sababu watu walikuwa hawajazoea kumuona Harmonize anaimba Singeli. Nyimbo ambayo ilikuwa ina trend sana kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye tulikuwa hatujazoea kumuona akiimba Singeli, lakini punde si punde tumeona Harmonize anatoa nyimbo ya Singeli na ilitrend sana maeneo ya Nigeria, ilipostiwa sana hii nyimbo na kuonekana kwamba mziki wa Tanzania ambao ni mziki wa Singeli ni mziki ambao ni wa kiasili ya Tanzania unazidi kupiga kasi sana. Kuna nyimbo ambayo ametoa Lavalava Wanga ambao amemshiriki, ambao ameimba na Meja Kunta, ni nyimbo ambayo inazidi kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa cha kujiuliza ni kwamba nyimbo hii imeweza kufika mbali sana na watu wa mbali sana. Tumeona producer Swizz ameweza kuipost hii nyimbo katika ukurasa wake wa Instagram, ameiposti pale. Tunajua kama ilivyo desturi, wabongo wengi sana wakamiminika pale kwenda kucomment pale, wameweza kucomment comment nyingi sana, akiwemo Diamond Platnumz, alafu Babu Tale, Lavalava, Mbosso wameweza kucomment sana. Yaani hii ni moja kwa moja kwamba inaonekana jinsi gani wameweza kupokea jinsi nyimbo hiyo ilivyopostiwa Marekani. Lakini kumbuka kwamba juzi juzi hapa Harmonize naye alitoa nyimbo ya Singeli ambayo inaitwa Hujanikomoa, lakini tuliona kwamba ilipopostiwa Nigeria haijatokea watu yani watu wengi hawajaenda kucomment pale, lakini tumeona Lavalava nyimbo yake imepostiwa Marekani, tumeona wengi sana wamemiminika kule kucomment, na kuna vijembe vingi sana ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe, sio mimi, aliweza kucomment pale. Labda unaweza tu ukaona kwamba mimi labda na kudanganya nimeedit, utajionea, nitakusomea mwenyewe comment, yani moja kwa moja ni kama dongo fulani hivi kwenye nyimbo ya Harmonize ambao Hujanikomoa, ni kama kadongo fulani hivi. Ngoja nikusomee, utaenda kuona mwenyewe comment jinsi gani mastaa wameweza kucomment. Diamond Platnumz amecomment na kusema kwamba hii ndiyo maana ya kupeleka kitu international. Nsui kwio we. Alafu aka hashtag akaandika WCB for life. Akaja Lavalava naye akacomment akacheka akasema Diamond Platnumz, alafu akacheka. Akaja Diamond Platnumz tena akacomment akasema world hit period. I say hii ni world hit period song kwa sababu nyimbo imezidi kutusua kufika sehemu mbalimbali Amerika. Tumeona kwamba kuna wasanii wengi sana wameweza kucomment hapa. Kwanza kuna meneja wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Babu Tale, naye hakuwa mbali akacomment kwio. Bwana, alivyo comment kwio, Lavalava naye hakuwa mbali akasema bosi Tale hadi huku na comment kwio jamani. I say inafurahisha sana. Bwana, kuna comment nyingine hapa Lavalava mwenyewe amecomment akasema thank you so much the Lily Swiss Wanga National Anthem. Bana, hizi ni comment tu za mastaa, na kuna comment nyingine hii hapa. Mbosso naye ameweza kucomment kusema kwamba kwio wake kwio ake Katua Amerika bila ya visa. Ebana, nakubali. Lavalava naye akamjibu Mbosso akasema Kan Musa. Ebana, hizi ni comment tu za mastaa. Ni comment ambazo mastaa wameenda kucomment kule ambako nyimbo ambayo iliyopostiwa ya Lavalava pamoja na Meja Kunta Wanga. Kuna comment nyingine hapa naiona chini hapa ya Queen Darleen, naye amecomment tu akaweka fire fire fire. Ebana, tumeona ni jinsi gani mziki wa Singeli unazidi kupiga kasi, unazidi kukua, unazidi kuspread international zaidi. Tumeona Harmonize naye ametoa nyimbo, ingawa watu wanakuwa wanapambanisha bifu Harmonize pamoja na nyimbo hii hapa ya Lavalava Wanga. Ni nyimbo ambazo zimeleta gumzo sana hapa Tanzania, zimeleta gumzo sana Tanzania kwa sababu ni nyimbo ambao wameimba wasanii ambao walikuwa hatujazoea kuwaona wakiimba Singeli, na tunaona jinsi gani mziki wa Singeli unavyozidi kupiga kasi, unavyozidi kwenda international zaidi, kwa sababu tulizoea kusikia hapa tu Tanzania. Tuliona kwamba mziki wa Singeli, na tulipokuwa kwenye Jama Fest kulikuwa kuna nchi mbalimbali zilikusanyika pale. Mziki wa Singeli ulipopigwa ulionekana kupokewa kwa kasi sana. Wakenya pale walicheza sana, Uganda walicheza sana. Yani hii inaonekana jinsi gani mziki wa Singeli ulivyokuwa una ladha kwa watu, kwa sababu tumeona watu wanavyopokea, watu wanavyocheza, jinsi unavyochezwa mziki wa Singeli, unaonekana kabisa jinsi gani watu wanavyoupokea, una ladha huu mziki, kwa sababu tumeona, sio kwamba maneno yangu, ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakiona. Tumeona jinsi gani mziki huu unavyozidi kukua kwa kasi, tumeona. Ya, ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ, hivi ni vitu vichache tu ambavyo vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona si vyema nikikusogezea ili uweze kuwa unajua kile kitu ambacho kinachoendelea. E bana, mimi naitwa Ndoleli, usisahau kusubscribe, kubonyeza button nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu tunapoziachia kwa wakati. Asante.